La Liga Santander kurejea kwake bwana kumeonekana kumechachamaa kweli kweli, kwa sababu rais wa shirikisho la soka nchini humo Javier Tebas ametanabaisha naye pia kuhusiana na ligi kuu soka nchini humo. Hii ni SamMisago Sports, asante za nguvu ziende kwa DSTV. Karibu nikufahamishe kwa ukubwa zaidi, lakini hakikisha unakuwa nasi kwa kusubscribe kila siku. Asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, lakini pia umesha turn on notification ili kuhakikisha ya kwamba unapata taarifa yoyote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea kama SamMisago TV. Bwana, kutokea huko nchini Hispania, rais wa shirikisho la soka nchini humo namzungumzia Javier Tebas ambaye amezungumzia kuhusiana na mwenendo mzima wa kumalizika kwa ligi kuu soka nchini humo ya La Liga Santander, na ligi hiyo itaweza kuchezeka kwa siku 35 tu bila hata ya kupumzika. Yaani siku hizo 35 zikikamilika, basi inabidi ufahamu kwamba ligi kuu soka nchini Hispania imemalizika na hakutakuwa na siku ya mapumziko. Siku ya mapumziko inaweza kuwa pale tu ambapo leo Barcelona kacheza, kesho anacheza Real Madrid, lakini mwenendo mzima wa ligi haitapumzika kwa vilabu vyote 20 kwamba siku ya Jumamosi ni siku ya mapumziko kwao. Hapana, si hivyo. Kila siku ambayo inaenda kwa Mungu, basi moja kwa moja ligi kuu soka nchini Hispania, La Liga Santander inarejea na inachezeka mara tu itakaporudi siku ya kwanza mpaka siku ya 35. Rais Javier Tebas amesema kwamba ndio zitakazotumika kumalizia mechi ambazo zimesalia kutokana na janga la virusi hivi vya corona, lakini mchezo hiyo yote itachezeka bila ya uwepo wa mashabiki. Lakini hali inazidi kuwa mbaya bwana, tayari wachezaji watano wamekwisha kutwa na maambukizi ya virusi vya corona. Kwa hiyo pia haijajulikana hawa wachezaji watano kwa sababu hawajaorodheshwa majina yao. Je, vilabu vyao vitatengwa kwanza au ligi itaendelea kama kawaida, kwa sababu kuna wengine hawajakutwa na maambukizi ya virusi vya corona. Lakini pia Lionel Messi kutokea Barcelona amefanya tukio la kiungwana baada ya kuchangia euro 500,000 ambayo ni shilingi bilioni 1.3 za Kitanzania kupeleka katika hospitali huko nchini Argentina, ambapo ndio chimbuko lake lilipotokea, na ni raia wa Argentina huyu, na amezipeleka katika hospitali ili kuweza kusaidia mapambano ya janga la virusi vya corona. Na tunaona virusi vya corona vimeathiri michezo, lakini kwa sasa hivi hali inaonekana kutulia zaidi kwa sababu ligi kadha wa kadha zinatarajia kurejea. Lakini taarifa ya Hispania ndiyo hivyo, siku 35 zitatumika kwa ajili ya kumaliza mechi ambazo zimesalia katika ligi kuu soka nchini humo, na ni kauli ambayo ameitoa rais wa shirikisho la soka nchini humo Javier Tebas. Asante sana kwa DSTV, ilikuwa ni SamMisago Sports. Endelea kusubscribe, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii uweze kufahamu update yote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea. See you next time.